Hivi unajua kujipa raha wewe? Unajua kujipa raha eh? Unajua raha lakini wewe, yani ni weekend moja unakuta imepoa eh? Ushafanya kazi wiki nzima eh? Umeshachoka mistress kibao, bosi kasha kuzingua huko hivi huko vile, ueleweki yani. Mara unashangaa simu ya mshikaji, mwanangu we wapi? Eh, leo tunaiwa wapi weekendi? Mwanangu twende sehemu fulani. Mnapanga baa moja ya maana sana, baa kali eh? Baa pale mnasema ngo twende, mnapigana simu watu nane sita, mnaenda mwanangu twende twende, mnatinga pale baa fresh. Mnafika pale baa, mnaangalia kwanza, kuna bendi moja imetulia, wahudumu wamekaa vizuri, unasema yes. Unasema jamani, mnaangalia sasa, unajua sio kuitaita waiter yule barmaid, unatafuta yule ambaye ni mweupe, yule mkali mkali yule, ukimwangalia unasema yes, we dada njoo tuhudumie. Anakuja, tunaomba bia, unapiga bia ya kwanza, bia ya pili, bia ya tatu, mzuku unaongezeka eh, tuongezee nyingine. Yani pale ni kuchafua tu meza, leta vyakula, leta nini eh. Imekuwa ni vibe, mziki umetulia, mnacheka, ni stori za hapa na pale. Mwanangu acha kabisa eh? Na kadri unavyozidi kunogewa kamziki ndo hako kanazidi kuja tu, kanazidi kuja tu. Wewe unajua kujipa raha wewe eh? Sikiliza, unakuta warembo wamekaa pale eh? Wametulia kwenye meza, unawaangalia, unawasogelea kidogo, mambo hamjambo warembo eh? Hatujambo. Na wewe ushapiga bia zako sita nane, kichwa kilishaanza kukuelewa yani, unasema hatujambo, walete bia. Unajua kujipa raha wewe, walete bia. Mara hao wanaletewa bia, yule mhuduma umemwomba namba eh, unampa kishilingi 10,000, ah, anaambia hiyo keep change. Unajua kujipa raha wewe, wezi hizi ni za wakubwa. Nisikilize sasa hmm? Pale uko pale umetulia tulia, mara unakumbuka kumbe kuna mtoto darasa la saba anamaliza mwaka kesho, ada inakungoja eh? Unatulia unachili kidogo pale, unajisikilizia sikilizia, mara unakumbuka kuna nyumba ulishia kujenga msingi eh, ni mwaka wa saba sasa. Unasema potelea mbali, niongeze bia nyingine, anakuletea nyingine mzee. Tena sasa hivi uhitaji vile vibia ambavyo havina pombe kali, wanakuletea yenye pombe kali, konyagi na asilimia 40 eh, unaipiga unakumbuka kumbe mke wako yuko hospitalini amejifungua salama eh, tena ni mtoto wako wa nne, familia imekuwa na hujali yani, ongeza bia bia hizo kidogo kidogo, unataka kwenda kukojoa, unachelewa kidogo, mara umeshajikojolea, hujali yani, niongeze nyingine, wanakupiga nyingine mzee. Washikaji wanakwambia bangu, twende mwanangu, shazidiwa, twende mwanangu, anambia niache nile raha. Ulipanga kutumia 20,000 lakini bili nakuja 300,000. Akili inaanza kusogea, hey, nilipanga nitumie 20,000 lakini nimekula 300,000. Mke wako yuko nyumbani, ametoka hospitali, amejifungua salama, hamna chakula. Yule mtoto wako wa kwanza wamemfukuza ada. Nyumba yako ule msingi uliouanzisha tayari umeshaanza kuota ukoko, na vile miradi vyako viwili ambavyo ulivianzisha mwaka juzi vilishakufa kwa sababu umekuwa ukitumia pesa vibaya, hauoni kinachoendelea. Wakuongeze bia nyingine,